Kuta unafeli kama ya mke asiyokuwa na staha kwa siri za ndani wa Nabii Ismail alayhi salam, baada ya kujiwa na mgeni pasipokujua ni baba mkwe wake Nabii Ibrahim alayhi salam, na kutoa yote ya ndani ya familia, mwisho kukosa ndoa.
Hal ataka hadithu dhaif Ibrahim al-mukrami, je, imekufikia hadithi wageni wa Ibrahimu waheshimiwa?
Haki ya Mungu.
Idh dakhalu alayhi qala salaman, walipoingia kwake wakasema salama, yani amani. Qala salamun qaumun munkarun, na yeye akasema amani, nyinyi ni watu nisiyowajua.
Faragha ila ahlihi, akaenda kwa ahali yake. Fajaa biijlin samin, akaja na ndama aliyenona.
Fakarabahu ilaihim ala taakulun, na akakaribisha na akasema mbona hamli? Sura 51 aya 24 mpaka 27, Surati Dhariyati.
Hapa kupitia kisa hiki cha Nabii Ibrahim twajifunza mgeni unayemfahamu ama usimfahamu, wapasa kumkaribisha vyema, na yale maneno ya kuuliza unakula au huli tuyaacheni ndugu zanguni, twawahasa.
Kweli kabisa.
Mgeni anapoingia kwako, tambua kutoka na mabalaa yote na kuiacha nyumba ikiwa na pia usiogope kuwa mgeni, wajua waenda kuvaa mabalaa.
Tambua
Hapana, unapotoka unayatoa nje, wala ubaki nayo. Shukrani kwa Mama Sabra Madrasa, kipindi hicho sote tulikuwa wageni wako na sasa ni wageni wa Mama Nasri.
Mashallah.
Hakika tuna furaha na Muumba atuongoze. Karibuni, Allahu karimu sana. Hatuna ushindani, ila lengo letu ni kujua juu ya mazingira yetu, na Muumba atuongoze na atuzidishie elimu na ufahamu. Allahumma amin.
Amin.
Wabillahi taufiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Shukrani.